Niko pamoja na gavana hapa. Kwanza ningependa kumpatia heshima zake. Gavana, habari yako?
Nzuri, inakuwaje?
Salama, mambo ni poa?
Ah, fresh kabisa.
Naona umepigilia suti kabisa, umeua sana kaka, hongera sana.
Si unajua ni mambo ya kigavana wana.
Nale kakupisha?
Ah, ni mtu mmoja hivi yani sasa nikamtaja tu.
Eti. Bila shaka wewe ni mmoja wa wasanii ambao unafanya kazi zako za muziki na umefanya kazi na Shako, moja ya kazi ambayo ilikuwa ni kubwa sana, na baada ya hapo kafanya Tombola. Yeah. Vipi saizi miaka moja miwili hivi na kama sija, moja na nusu hivi kazi zako unasuhasuha, tatizo ni nini kaka?
Sijasua kivile.
Okay.
Unajua kila msanii ana mipangilio yake.
Ndio.
Na mimi government ina uwezo kukaa kimya muda fulani na siku nikiongea, yani kabisa na mji nzima najua.
Okay.
Hapa saizi nimeachia mazao na saizi niko najiandaa kutokana na nani na location.
Okay.
Yapo. Kwa hiyo sijaona kwamba niko kimya kivile, mazao original.
Kabisa.
Na wewe mwenyewe unaifahamu ambao nimefanya na Dennis Classic.
Nimeona mazao, tatizo lilikuwa nini hasa, kwa sababu umeona mazao ya wewe pamoja na King Knife umetoa baada ya kuachia na wewe ukaachia, lakini kama vile zinataka kuingiliana ingiliana vile.
Yep. Unajua kwanza undugu ni mzigo. Undugu ni mzigo, na yule kijana ni mtu ambaye nilikuwa nikizogeza kabisa tukiwa karibu na yeye, lakini hakuchelewa kivile.
Okay.
Na ile mazao ilikuwa ni kazi ambayo ilikuwa inahitajika tufanye naye collab.
Okay.
Sasa inakuja kujikuta jamaa yeye kijana hakuwahi kujiweka nafasi yake, basi akakurupuka mara moja kwenda kufanya ile kazi bila kunishirikisha mimi mhusika.
Okay.
Na ndio maana nikaamua na mimi nitoshe mazao yangu original kuachana na ile fake yake.
Okay. Safi sana.
Yep.
Na mpaka sasa hivi je, kuna mawasiliano kati ya wewe na King Knife?
Siwezi kuwa na mawasiliano nayo kwa sababu anakosa adabu sana. Ni mkosefu wa adabu, anakosea government ya adabu.
Okay.
Kuliko tuzungumze vizuri, tutengeneze mziki wetu, yeye anaongea mengi zaidi kuliko.
Okay.
Sasa mimi ni government na siwezi kuwa na mazungumzo na yeye kwa mtu ambaye hajielewi ama hajijui kitu.
Afanye nini ili aje muwe vizuri kama vile zamani? Kwa sababu wewe inawezekana kama wewe ulikuwa ni rafiki yake toka zamani. Sasa afanye nini, kitu gani afanye ili muwe ule urafiki uendelee?
Ajijue tu, ni kujijua.
Okay.
Aiombi kitu, ni kujijua basi, na mimi sinaga shida. Ni kujijua tu kwa sababu mziki wetu naomba kutengeneza.
Okay.
Na utengeneze kwa kisi tutakavyotengeneza mziki wetu, inatakiwa sisi kusisi kwanza tuwe na upendo fulani, tushiriki pamoja, kama kuna kazi mbalimbali tuoneshane kifikra nini, tupushi mziki wa nyumbani.
Safi. Okay. Safi sana.
Sasa yeye akijielewa basi mara moja kabisa kabisa kitakuwa fresh, hakuna shida.
Kila kitu, yani hakuna shida yani. Na ule urafiki utarudia. Management, okay.
Kurudi unaweza ukarudia, lakini sijui kuwa tena ndaza kuwa naye ya confidence zaidi kikazi kivile.
Safi sana. Okay.
Yapo.
Management yako nafikiria nini kuhusiana kuachia kazi zako, kwa maana unaonekana kama umekubana sana zaidi, kwa sababu na siku nyingi hauachii kazi. Je, management yako kama vile wewe, tatizo ni nini hasa?
Hamna tatizo, kila kitu kinaenda na program. Mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa heka heka zaidi. Unaona vitu vikamata nyumbani.
Okay.
Ya watu walipata time ya kuburudika miziki ya nje sana kuliko ni zetu hapa nyumbani.
Yeah.
Sana sisi haina budi kuachiachia tu kazi. Unajua kila kitu ni program na kila msanii ana program yake. Mimi kama vile gavana, so nimeamuru tu kwanza kuloki makazi, tuone gisi mwaka kesho Mungu akibless kabisa, basi tutatengeneza mgini wetu
Okay. Okay. Safi. Kwa maana kwamba huu mwaka hakuna kazi.
huu mwaka.
Okay.
Si mazao upo? Mazao original.
Kwa kumalizia huu mwaka hii, yani huu mwezi wa 12 hakuna kazi yote.
Location ya mazao. Yani nimeachia video kabisa mwanzo mwenga kabisa location ya mazao ndio naandaa.
Ya mazao. Okay. Lakini Dennis hayupo tena, hayuko hapa.
Haina shida, aliachaga nani zake?
Ah, tayari status yake.
Yep, tayari. Yani ni mimi sasa tu.
Okay, vizuri sana zaidi.
Yep, okay. Yeah.
Una lipi la kuambia mashabiki ambao wanakufuatilia kupitia MAPYA UVIRA TV?
Ni mengi zaidi. Kitu cha kwanza ni kuambia kuwa wanitumainie sana.
Okay.
Mimi ni kijana ambaye najijua, najielewa kabisa na sinaga shida.
Safi. Okay. Safi sana.
Watu wasisikie sikie maneno, huyu akaongea, huyu akaongea, huyu akaongea, huyu akaongea, lakini mimi najielewa na najitumainiaga sana.
Okay. Safi sana.
Yani mimi wanitilie imani na wanipe tu nguvu ya kutosha kabisa, kwa sababu bila wao mimi sipo. Wakinipa nguvu, najua kila kitu kinapaswa kiwe balida kabisa, kiwe fresh.
Hiyo fresh. Yeah.
Yapo, yapo. Na nawaambia kuwa nawapenda sana tu ya shabiki zangu, I love you, gavana wenu huyu, na msiogopi kabisa, mwaka kesho kila kitu.
Safi. Asante sana, Governor Mr. Alikas.
Asante na wewe.
Shukrani sana.
Asante wana.
Yeah, bila shaka.